Yo, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu tena. Hii hapa ni Varado Online TV, Mastaz TV na Marshal TV. Bana, siku ya leo ndo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kati ya timu ya R1 na Regideso, ambapo siku ya leo katika uwanja wa zone ya 14 kutachezeka mtanange mkubwa sana kati ya timu hizi mbili ambazo nilizozitaja hapo awali. Ni final ambayo ni watoto wadogo cup. Bana, leo siku ya leo nipo ndani ya kijiji cha O1, yani ON ndo nipo hapa, na hawa ambao nawaona hapa sasa hivi ni mashabiki wa timu ya Regideso. Tumeshatoka kufanya kipindi na mashabiki wa R1, nao ni saa ya kuwasikia mashabiki wa timu ya pinzani ya Regideso. Tusikie nini ni nini na kipi ni kipi kutoka kwao. Bro, inakuwaje?
Shwari kaka.
Nyama mwingi eh?
Nyama. Mwenge.
Inakuwaje?
Piga.
Mwingi.
Mwingi yani.
Jina?
Zairo mwe King Man of the Mtumbuzi. Wakipita kushoto tutapita kulia.
Wasio kushoto tunapita Oh, inakuwaje?
kulia.
Unyama?
Nyama.
Mwingi. Hebu angalia kwanza.
Umoja wa
Kama unavyoona hapo bana, namna gani wanawapatia bendera hapo. Mashabiki sugu ndo wanaruhusiwa kuwa nayo. Au sio bana? Labda mimi mwingine naweza kuwa na moja hapo bro. Inawezekana nikawa shabiki wenu au sio bana, japokuwa sisi haturuhusiwi kuegamia upande wowote, lakini mimi tayari nishakuwa na kwangu. Wewe kama ni mshabiki wa Regideso unaweza kuwafuata hapa wakakuelekeza namna gani ya kupata bendera ili na wewe uendelee kuwa shabiki. Mimi naendelea kuwa, au sio bana? Oya, ushindi leo lazima au ni wa kubahatisha?
Halali.
Halali. Mara ngapi hivi mnafika finali?
Mara ngapi? Mara pili. Najua mara pili.
Mara mbili. Ameshawahi kubahatika kuchukua kombe lolote au?
Ndio hii inategemea sasa.
Ndio hii.
Kwa sasa hivi.
Oya, mimi nilikuwa sijasikia jina lako kwanza. Niambie jina kwanza hapo.
Bito.
Bito. Ah, that's why. Hebu zunguka kwanza, zunguka kwanza. Oya, unacheki? Hauelewi, au sio bwana? Hauelewi. Oya, unaambia nini timu pinzani siku ya leo kama wewe?
Ushindi lazima.
Ushindi lazima. Tofauti wenu na mashabiki wa R1 upo wapi wewe kama wewe?
Mimi ya Regideso Bito.
Yaani mimi ndo naweza kuuliza utofauti wako na mashabiki wa RA. Najua kwa wewe ni shabiki wa Regideso. Ni upi hasa?
Zaire.
Au tuje kwa blaza hapo. Wewe unahisi ni upi utofauti wenu?
Yaani ushabiki na sisi na RA.
Yeah.
Kwanza wewe mwenyewe ushajipa jibu kwanza.
Au sio bana?
Shabiki Regideso, Regideso na RA.
Yeah. Yeah.
Hapo kuisha kwa maneno mawili. Mimi ni wa Bito.
Au sio bana? Mimi nahitaji tujue kutoka kwa blaza hapa. Unahisi ni mchezaji gani ambaye wewe kati ya first 11 ambaye ataanza kabisa kusababisha kitu kiingie ili Regideso tupate ushindi?
Regideso kupata ushindi ni kitu kidogo sana.
Anakuuliza ule mchezaji wa kwanza kabisa ambaye unahisi wewe ndo atakayeingiza goli pale ili tupate ushindi. Maana mimi nimeshakuwa mshabiki wa Regideso sasa hivi.
Mimi najua hivyo.
Yeah.
Ila mtu ambaye atafunga goli la kwanza atakuwa ni Kiba.
Kiba.
Yeah.
Unamwamini?
Hoja bwana muamini.
Wewe kocha unamwamini?
Kocha mwenyewe namwamini kabisa.
Wewe
Lolote lile kocha mwenyewe namwamini. Unajua kuna mazingira kocha mwenyewe namwamini.
Yeah.
Kwanza ndio kombe la pili kufika final. Yeye mwenyewe.
Yeah.
Alichukua kombe la nani PE.
Yeah.
Akakuja kuchukua. Kwa sasa amefika final.
Yeah.
Kwa hiyo Yaani utambuka kwanza hapo.
Right. Yeah.
Mwenyewe ana tunzo gani?
Yeah.
Ameshachukua kombe la kwanza.
Kama ukishinda
Ameshachukua kombe la yani ushindi wa kocha bora.
Yeah.
Unajua kwa yani hapo hamna madhaifu yoyote yale.
Labda mmeweka utaratibu gani ili kuepusha vurugu wakati mtakapokuwa uwanjani nyinyi kama nyinyi? Maana nyinyi ndo mashabiki sugu hasa.
Kama sisi Utaratibu mimi ndio napanga yani.
Yeah. Wewe ndo unao utaratibu.
Yani utakuwa mdogo tu.
Yeah.
Yani hakuna kelele.
Mashabiki wa LA wakati tulipowauliza waliongea mambo mengi sana, lakini pia na nyinyi mmeweza kuongea mambo mengi sana, lakini wao walionekana kuwa na vibe kuliko nyinyi. Pengine mngetuwekea vibe hapa, pengine inaweza kuwa zaidi ya wale ambao waliotuwekea. Tuwekee vibe basi hapa. Yo, mbwembwe nyingi sana, weka mbwembwe kwanza.
Kitu kimoja brother.
Yeah.
Waambie LA hivi.
Yeah.
Wajiandae.
Right.
Yani dakika 90.
Yeah. Nitakuwa umeshamaliza.
Yeah.
Dakika 90. Hazifiki.
Hamna kwenda nao timu penalty na hivi babake.
Yeah.
Mimi namwambia LA.
Yeah.
LA ajitahidi.
Yeah.
Akuwe na beki bora, akuwe na nini. Akuwe na kombe tatu, ila mimi kabla sijachukua kombe, hii ndio yangu ya kwanza mimi kuchukua. Nakuja RHD.
Au sio bana?
Eh, mimi nakwambia kweli.
Oya, blaza shatoa yake ya moyoni. Toa ya moyoni na wewe kwa RA. Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi, muda wowote mbili inafika.
Inafika.
Eh.
Twende kwa Bito hapa.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima. Hebu angalia kule mbele kwanza, ulimwengu wa kuone. Angalia kwanza. Oya, mnamuona? Chuma cha kwenda hiki hapa. Wapo single au?
Una mchumba.
Una mchumba? Ashatoa? Au bado unaona una mchumba wa jina tu?
Ashatoa.
Ashatoa. Oya, mimi nilikuwa na mashabiki wa Regideso, mmoja kati ya mashabiki sugu kabisa, wanakuambia ushindi ni lazima siku ya leo. Tukutane uwanjani mnamo majira ya saa 9 siku ya leo. Kati ya timu ya R1 na Regideso. Mimi naitwa Mr. Baro na hii hapa ni Varado Online TV, Masters TV na Marshal TV. Ndio nafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana. Vibe ni lote katika kijiji cha OE. See you another day.